Kwa room yangu kesho yake. Kuja wakaanza kunishikashika. Nilipokataa mambo yao, wakaenda kuambia mama yao mimi nimekataa mambo yao. Mama akakuja akaniambia nisipokubali mambo ya watoto wake nitaenda Kenya nikiwa maiti. Akaniambia mimi ni kitu kidogo kwake kabisa. Nisipochunga nitaenda Kenya nikiwa maiti. Mimi sikufa moyo. Siku ikaendelea kwenda, watoto wakaendelea kuja kwa room kunisumbua. Ikafika siku moja mama akakuja kwa room na bunduki. Akaniambia leo nisiposhughulikia watoto wake ni kuniua ndo anaenda kuniua. Atanipiga bunduki. Mi ikabidi nifanye kenye ameniambia. Na akaniambia nisiambie mtu yeyote. Nisijaribu kupigia ofisi yangu ya Kenya na waambie.
Guys, I want us to know one thing kupitia story ya huyu msichana mwenye ameongea hapo that in Gulf country kuna kuanga na bahati mzuri na kuna kuanga na bahati baya. Sababu tukiangalia mwenzetu hapa ni kama aliweza kuangukia bahati baya, na huyu msichana anasema kuwa that ile nyumba yenye aliweza kuangukia ni nyumba ambayo imezingirwa sana na hata hawezi weza kutoroka, na mnajua in Gulf country hauwezi piga Muarabu. Tena anasema that kupitia hii issue yake amejaribu kucommunicate na ofisi, ofisi haimsaidii. Na what I do tell guys is that ukienda Uarabuni jipiganie wewe mwenyewe bila kutegemea ofisi. Usitegemee ofisi sababu once ukitoka Kenya ofisi inakuanga imekuachilia. Ofisi si ofisi mbili zinaweza kusaidia wasichana. Na so huyu msichana anapitia hii yote na ilhali anasema kuwa huwa anapigia ofisi. Na huyu msichana akachoose maisha yake after kuambiwa that asipofanya chenye hawa vijana wanataka ni kushutiwa, atashutiwa na hatamaliziwa. And guys, kulingana na venye tunajua Waarabu kukumaliza ni dakika kidogo tu, si ati hata masaa, ni dakika kidogo na wewe ukuwe umesahaulika. Na huyu msichana anasema kuwa huwa anabakwa na vijana wawili wa ile nyumba. So vitu zingine tukiona hatufai kujudge, hatufai kublame mtu ati kwa nini haukutoroka, kwa nini usifanye hiki. Kuna nyumba zingine uko pale lakini hauwezi weza kutoroka, na kuna mwingine pale aliangukia nyumba akakuwa na all the freedom that huyo mtu anaweza toka nje, huyo mtu anaweza enda mahali, huyo mtu kutoroka kwake ni rahisi. Na kuna watu wako kwa manyumba hawawezi toka, hawawezi toroka. Na huyu msichana anaendelea na akasema that ye already ni mja mzito, mimba ya wale vijana. Na bado wamewekwa pale. Guys, don't you think that hawa Waarabu wanangoja huyu msichana azae halafu warudi wamumalize? Ama mnafikiria ni nini kinaweza kuwa amewekwa pale hata after kujua amekuwa mjamzito? Guys, hii Gulf kuna watu wanaangukia manyumba, unashindwa kule ni binadamu wanaishi ama ni nini? Just the other day tumekuwa na mwingine ambaye alikuwa anasema yeye alikuwa analala na mbwa. Ati kazi yake aliambiwa eti either alale na mwanaume wa ile nyumba ama alale na mbwa. Lakini wakati yeye aliangalia akaona kuwa akilala na huyu mwanaume hiyo ni kifo, alichagua kulala na mbwa. So guys, our ladies, our girls are passing through a lot. Na ukienda kuangalia wale the big percentage yenye iko Gulf, wale wengi ni single mothers. Mtu ameacha mtoto wake, amekuja kutafutia mtoto wake, lakini amekuja akapatana na mambo mengine mazito hata kuliko yenye aliacha kwao Kenya, ama hata kuliko yenye iliweza kumtoa pale. We ukitoka kwenu ulikuwa unafikiria that umeenda kutafuta green pastures, lakini after kufika pale mambo imekugeuka. Huyu msichana anasema akikufa Tujue kifo yake imeletwa na huyo boss na nani ofisi yake itakuwa imehusika, sababu hii ofisi ikisikia kesi kama hii ni ofisi inafaa inuke haraka na iweze kusaidia huyu msichana. Guys, ofisi zingine, kuna ofisi haziwezi zikakusaidia kabisa. So huyu msichana maisha yake iko hatarini, iko hatarini sana, na I think we need to share this video na aweze kujulikana, ndio tujue kama anaweza saidika guys. Hata kama huwa tunasaidia, mimi hii nimeshindwa, nitasaidia aje? So guys, tuzidi kuombeana. Ukisikia mwenzako wako na shida, kwanza acha kumchekelea, kwanza listen to the story, because in Gulf we are so many but we have different stories in these houses. Na kama ni mahali mtu anaona unaweza jirescue, rescue yourself. Usingoje ofisi, usitegemee ofisi. Ofisi asisaidii. Ofisi haziwezi zikakusaidia, sababu ile siku yenye uliachana na yeye, ulitoka Kenya, ndio na wao walikuachilia na wakashikilia mwingine. So kazi yao ni kutafuta kuleta kuachilia, kutafuta kuleta kuachilia. So tukue makini sana, usifanyikiwe na kitu ukijua unaweza jiokoa ati ukingoja ofisi. Look at this. Guys, angalieni huyu. Huyu ni mmoja wetu anateseka na mateso yake imepita mipaka. So guys, tuzidi kuombeana na pia yeye tumuombee, labda Mungu anaweza tengeneza njia at least akaweza kutoka guys. Thank you so much for those who are watching my videos. Thank you so much guys, nawapenda sana tena zaidi.